Salamu alaikum, ni miamba tena katika GRS Cup ndio iliyofanya siku ya leo ipate kupendeza, siku ya Jumapili ambapo miamba wote ni vinara ambao wana rekodi nzuri sana hapa kambini. Alliance dhidi ya RA mabingwa wakingaliki wanatoka tu kuchukua taji lile la watoto wadogo. Nimemuona kabisa nahodha ambaye ni si mwingine huyu, ni nahodha kutoka Alliance Mikalos akiambatana vizuri Onana nyuma yake. Ni mashabiki hao wa RA Sport wanazidi kuleta jamu hapa, maana wana hili wala lile. Je, lile tulilokwenda kulikusudia limo? Ndio tafsiri yake kwamba mimi na wewe niko hapa kukuletea kile kitu kitakachokwenda kupigwa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Waamuzi ndio hao wamesimama imara kabisa. Napendelea sana kuwaita waamuzi wa haki, ndio mapilato hawa wa mchezo wa siku nyingine ya leo. Hakika hii ni Jumapili ambapo nitamani kila mmoja, hata wale walioko katika makaburi wanatamani nafsi zao zinarukaruka hapa, kwani mabibi na mabwana wote wamekwisha jitokeza kwa wingi katika uwanja wa Amani, Amani Complex. Ni uwanja mmoja mzuri sana, ni muhamuzi na ndiye mkuu wa refari huyu hapa mali ya Alliance ameweka mpira pembeni, bado mali wanayo, amegonga kwake namba 20 mgongoni, amecheza vizuri sana. Hatimaye mali ni R1, ameweka mpira mkubwa sana hapa pembeni, amecheza ndivyo sivyo. Wameanzisha mpira mzuri hapa pembeni kwake Amimu na ball amepita kama nenda kwenda nyumbani, lakini amekataliwa na namba 4 huyu kutoka Alliance. Tena nipe nikupe na kuacha mpira kwake Diata namba 8 mgongoni, sorry. Mali ni Alliance wameweka mpira mkubwa kumtafuta Samuel na ball. Samuel tayari walikuwa wamekwisha kuweka kiota tena. Ni kama wanakwenda kumshuhudia na kumuona Samuel. Imewekwa tena kwake nahodha Nicolas ameweka mpira kwake Zimbwe. Alliance wanasukuma miali ya moto. Spidi na maarifa ndio uchawi sasa hivi, lakini mpira umekuwa mkubwa. Tafsiri yake kwamba namba 4 kutoka Alliance halichelewa na mpira ni wa kurusha kuelekea lango la Alliance. RM mabingwa ndio anakwenda kunufaishwa. Wamerusha mpira kumtafuta Iniesta na Paul. Iniesta ameuchopu hapa kumtafuta namba 8 mgongoni, amecheza vizuri sana na kuweka mali pembeni. Ameona eneo salama ni kuweka mpira pembeni huko kumtafuta namba 3. Amecheza ndivyo sivyo, mpira ni mali Alliance, ameweka mpira hatari katika lango la mabingwa. Tafsiri yake kwamba kipenda kimesikika. Nicolas ulikuwa umekwisha otea, ulikuwa umekwisha kuwa katika engo ya kuotea Nicolas. Hey, baba mzazi, la sivyo tungekuwa tushaanza kuongea mambo mengine. Alliance wanazidi kupewa presha ya hali ya juu na washambuliaji kutoka mabingwa, tena wanasukuma miali ya moto. Onana akipambana na Iniesta amekwenda kuchopa mpira huo na kubabatiza mashabiki huku. Onana ameweka mpira tena kwake Iniesta na Paul Les Iniesta na Toni Kroos. Iniesta anamdanganya Toni Kroos kama mtoto mdogo, njoo nitakupa pipi. Iniesta akakubali. Toni Kroos na Paul ameweka tena mpira hapa kumtafuta namba 8. Mabingwa anazidi kupeleka miali ya moto. Mwene alicheza ndivyo sivyo. Mwene aliona kama kivuli cha Dewingi kimepita kwenda huko, ndo tafsiri yake. Akaacha mpira uende, akaenda kubabatiza mtu. Imechezwa tena kwake Samuel katikati ya ubao. Amecheza vizuri sana hapa pembeni, namba 12 amechelewa kama anataka kuja kunigonga mimi mwenyewe hapa kwenye kamera. Kauli mbiu kwa upande wao ni kwamba watakongoa kombe zote, hata kombe la miwa. Ndio gesi ere wanavyosema hapa, si mimi. Wameanzisha mpira tena kwake Diata, Diata, Diata amedanganywa na The Wing. Imewekwa tena kwake Jafeti, Jafeti amecheza mpira kwake Samuel, Samuel amegongea tena Zimbwi, Zimbwi amegonga, nipe nikupe, inawekwa 1 T 1 T, amechezewa hapa mazambi. Ni kwamba mpira ndivyo ulivyo, bila kusahau ni ndani ya zile dakika 3 za kufidia hapa na kwenda kuona dakika 2 zimekwisha kukata, imesalia ni dakika 1. Toni Kroos ameuchopu mpira ule mkubwa, na mpira huo ulikuwa ni mpira wa kukamilisha zile dakika 45 za kipindi cha kwanza, na tuelekee katika kipindi cha pili, bila kusahau matokeo ni 0-0 Alliance dhidi ya RM. No way no justice. Ni kipindi cha pili, R1 wanaanzisha mpira kwa mbwembwe.
Bila kusahau matokeo ni 0-0, na kwa sasa ni kipindi cha pili ama dakika za lala salama. Mpira mkubwa kumtafuta Iniesta akipambana naye Zimbwe. Zimbwe alimzidi ujanja na kuweka mpira kwake namba 15 Mandela Rahuj. Imefika tena kwake The Wing. The Wing ameweka mpira kwake namba 16 Yona Maenda ameweka mpira kumtafuta Dona na ball. Dona akipambana na Mimu alimdanganya, kama amemdanganya kwa pipi. Imewekwa tena mpira kwake The Wing, mpira kwa salama, amerudishiwa tena Yona. Yona ameweka mpira mkubwa kumtafuta Jafet. Jafet Kapalata anadanganya danganya hivi, ameingia kwenye 18 za mabingwa na mpira amekataliwa. Mpira ni wa kurushwa, faida kwa Alliance. Anzisha mpira kwake Jafet, amegonga mpira tena kwake Yona. Yona ameweka mpira pembeni hapa kwake Amani, hatari! Amani na ball! Off target. Mission ya Alliance imekuwa impossible kwa Amani kucheza mpira ndivyo sivyo. Tena wamekumba mpira na mpira ni mali ya Alliance katikati ya uwanja hapa, kama amekwenda kubabatiza mtu mpira na mkono wa refari umeelekezwa kuelekea lango la mabingwa. Sana kumuita Arumwamba. Control fundi wa kandanda amevishwa mtu kanzu na kucheza kwa kichwa. Alimtafuta nani? Diata amechelewa. Diata tena amewekewa. Diata na ball. Diata ametendewa madhambi, tafsiri yake. Kipenga kimesikika, yupo chini akiugulia maumivu. Moja kati ya wachezaji wa kuchungwa pamoja na kikosi cha mabingwa ni kijana huyu Diata. Amekwisha chukua nafasi nzuri sana. Songe Bilonge de Jonge amemuinua kijana, moja kati ya silaha nzito nzito kabisa ni pamoja na namba 9 kutoka Alliance, amekwisha kuinuliwa. Bila shaka si bahati mbaya hatujapata jina lake hapa. Yupo nje sasa hivi, alimnyima Dona nafasi nzuri na akawa kama kinara. Mpira ufika tena kwake Diat. Diat amezuiliwa na Mwamba the Wing, anaanzisha safari yake the Wing na ball. The Wing kama ameweka mpira kwake Amani, kuna nini? Pengine tushuhudie. Ameujaza kwa ndani. Tafsiri ya golikipa Vasco Kapalata amegonga, nipe nikupe kwake Balodoro kambini, ameweka kumtafuta Samuel. Samuel akipambana na mlinzi namba 12 alimzidi ujanja na kusema kwamba defender huwaga anaga sifa, isiwe tabu, aliweka pembeni, mpira urushwe. Ni out namba 16 hapa. Yona Maenda ameacha nafasi kwake namba 2 Bernard Bushir. Bernard Bushir ndiye anataka kwenda kuchukua nafasi hapo. Kipenga kimesikika, ukisikia la mgambo ujue kuna jambo, na ni kweli. Na tafsiri yake kwamba Yona alitumwa na Mungu kwenda katika nchi ya Ninawi, alikuwa anakatakata hivi. Naona mabingwa na wao wanainua silaha nyingine nzito sana hapa, namba 22 mgongoni huyu kumu ama katika kitabu cha uzima yupo namba 22. Nitakupa tu jina lake hapa, ni silaha nzito sana. Muluta ni mwamba, ni mwamba, anafanya home up kidogo kidogo tu, mdogo mdogo, mchaka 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 mchaka. Wao ndo mabingwa. Mpira umekwisha kuanzishwa, umefika kwake Diata, hatari katika lango la Alliance, ameweka mpira nyingi sivyo? Oh, mama mzazi Diata, ni kwamba mtoto mdogo aweze kumtegemea katika mambo yote, atakuaibisha, atakufedhehesha. Ndio kitu ambacho mpira namba 9 ambaye alichukua nafasi ameweka mpira tena pembeni hapa, wenyewe ndio walikwenda kuchukua sabu, anakwenda kugusiana, nipe nikupe kwake Amani. Amani tena amemgusia namba 9 kutoka Alliance, imefika tena kwake namba 2, wamekumba tu mpira. Tafsiri yake ni mia zile ambazo unakwenda kuzishuhudia. Namba 7 mgongoni anapeleka kijiji Mwamba. Oh, mama mzazi amejitakia mwenyewe Toni Kroos, pengine kuna nini kwa Toni Kroos? Wekundu wanaokiliana hapa katika kipindi cha pili imeonyesha ni Kadi nyekundu, shukuru Toni Kroos out, hautakiwi kuona mpira. Alisema ya kwamba ningekuacha hapa.
Awende kwetu teki kuona pale.
Huyu mtoto Diat
Sikoni kwetu kulobeza eh.
ananukia kiwango, na Kamisani Mueta akamwambia kwamba unatakiwa kutoka. Kipenga kimesikika hapo na Luja out, na ameacha nafasi kwake Lui.
Au Vini. Kwake Vini.
Ah, he baba mzazi, he baba mzazi, pongezi kwake, ameacha nafasi kwake kijana wake akimwambia kila la heri Vini. Niangalia spidi za Vini, amechopa hapo kwenye 18 za R1, imejibiwa na kuondolewa, imejibiwa tena kwa kichwa, mpira ukiwa kwa 50-50. Tiktaka hiyo ya kizungu imetoka kwake Dickson Job. Naona mwalimu wa R1 mabingwa amemuinua kijana mwingine hapa, na wote hao ni wapiga debe. Namba yake hatujaiona. Hatari katika lango la Alliance. Amebatiza mtu mwenena ball. Mwenena ball. Mpira ni hatari, hatari, mshike mshike. Wamebabatiza mtu, tafsiri yake kwamba kuelekea lango la Alliance. Wamecheza mpira chini kwa chini hapo, umeondolewa na mpira kwa juu kwa juu. Imejibiwa kwa kichwa. Tiktaka Onana. Hey, baba mzazi, ni nyau au ni binadamu huyu? Kufanyika hapa, uzi namba 2 mgongoni, mabingwa amenuliwa. Bila shaka huyu atakuwa ni nani? Tumwangalie katika kitabu kile cha uzima.
Sogea ucheze.
Done ndiye alikwenda kuinuliwa sasa hivi, uzi namba 2 mgongoni kwa ajili ya kuchukua nafasi ya kijana ambaye alikuwa ni hatari, alisababisha penalty na akasababisha kwa Kroos, Toni Kroos mchezaji wa Alliance kupewa na kuonyeshwa kadi nyekundu. Kama pumuzi ilimwishia na mpira umefika tena kwake Getre. Getre na Boru, hatari katika lango la mabingwa, hatari! Baba mzazi Getre. Amani nyuma ya mpira ya kuiadhibu timu ya mabingwa, pengine kuna nini? Ameuchopo kwa ndani. Vasco ni golikipa ambaye ana utulivu. Vasco Amilika zile dakika 45 za kipindi cha lala salama, matokeo ni 0-0. Zega Alilali, twende katika hatua matuta.